Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhanahu zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kipindi changu kingine cha Ndoto Yako Maisha Yako, ambapo leo tutaongelea Suratul Fatiha fil manami, kuota Suratul Fatiha usingizini. Ndoto ya kuota Suratul Fatiha usingizini, ukalala ukaota ukisoma Suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ukaota unaisoma Suratu al-Fatiha, nini maana yake? Kabla sijakuletea sura hii, kwanza nikwambie haya yafuatayo, kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa kuwa ndoto yako inakuelezea mfumo mzima wa maisha yako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Lakini pia ndoto yako inakuelezea mazuri ambayo unatarajia kuja kuyapata. Lakini pia ndoto yako inakuelezea mabaya ambayo yanaweza kuja kukukuta, inakuhofisha. Kwa hiyo kwa hii inayokuhofisha kwa mabaya yatakayokuja kukukuta, maana yake ujiandae na ujitahadhari nayo yasikupate. Na hii inayokuja kuelezea mambo mazuri unaweza kuja kuyapata, basi ujiandae na kuyaandalia mazingira ili yaweze kutokea, kwa sababu ukiacha hivi hivi hayawezi kutokea, kwa kuwa shetani naye huwa hapendi maendeleo ya mwanadamu, atakuja kuharibu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kwamba shetani kwenu ninyi ni adui, basi na ninyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Lakini pia Allah akasema ash-shaitanu ya'idukumul faqra, kwamba shetani anakuahidini urofa, ndio ahadi zake ya shetani. Ama Mwenyezi Mungu anakuahidini maghfira na rehma zake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, jitahidi kuchukua tahadhari hiyo na jitahidi kuchukua jambo la muhimu sana ni fursa ya maksudi ili kuweza kufikia lengo kwa idhini yake subhana. Suratul Fatiha fil manami, kuota Suratul Fatiha usingizini. Nianze na nukta ya kwanza. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Suratul Fatiha. Mtu anapolala kisha akaota anasoma Suratul Fatiha usingizini, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema Mwenyezi Mungu atakufungulia njia ambazo ndizo zitakazokuwa sababu ya kufikia katika kheri yako. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Ama fasiri ya pili, kwa mtu aliyeota Suratul Fatiha, tunasema unabashiriwa kwenda kuhiji katika mji mtukufu wa Maka. Kwa hiyo hongera yao watakaoweza kuota Suratul Fatiha. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota Suratul Fatiha usingizini, tunasema Suratul Fatiha fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma aya yeyote ile iliyomo ndani ya Suratul Fatiha, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utakuwa ukiomba dua zinajibiwa. Ama fasiri ya pili, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango atakufungia milango ya shari na atakufungulia milango ya kheri. Hiyo ndiyo maana yake. Ikhwani, hapa nitaishia katika nukta hiyo ya pili ya ndoto ya kuota Suratul Fatiha biidhnillah. Kulingana na muda nitakuja kuelezeni siku nyingine, lakini kwambie ndoto yako ni maisha yako.
Nikwambie, ndoto yako ni bishara yako, lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha na yale mabaya utaweza kuja kuyapata au yale mazuri ambayo unatarajiwa uyapate. Cha msingi, dua ni muhimu sana. Pata dua ambayo inaendana na ndoto husika ilivyo, ili kuweza kuyafikia yale malengo ambayo Allah amekuonyeshea au kuondosha yale mabaya ambayo Allah amekuonyeshea. Kwa idhini yake Subhana, sote tutaenda tukiwa vizuri. Lakini nipende kuambia pia, ikiwa kama wewe ni mpenda kujua maana ya ndoto zako unazoziota, na kwa sababu ndoto ni moja ya sehemu maalumu ambayo ya Mwenyezi Mungu kuongea na mja wake, na wewe ukalithamini hilo, basi chaneli yetu hii ndiyo sehemu hasa ya kuweza kupata fasiri za ndoto zote unazoweza kuziota maishani mwako. Ili uweze kuendelea kupata taarifa za ndoto hii, hapo chini ya video yako, kwa chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ni kuage mimi Sheikh Hamis Suleimani niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.